Lakini mpaka sasa kwa kuwa tunapeleka teknolojia zetu kwa njia mbalimbali, kwa njia za habari na kadhalika, televisheni, redio, magazeti, kwa njia za kufanya siku za mkulima. Mwaka huu tuna wakulima wapatao 210,000 wamepanda kwa upandaji wa 60 kwa 30. Ni kiasi kikubwa sana. Hiyo ni mikoa 11 tu. Kwa hivyo tumeshafika mbali sana.
Wakulima wa zao la pamba katika mikoa 11 inayohusika na kilimo cha pamba nchini wamenufaika na upandaji wa kisasa wa zao hilo unaozingatia sentimita 60 kwa 30 na kuongeza tija katika uzalishaji wa zao la pamba ukilinganisha na miaka kadhaa iliyopita. Kauli hiyo imetolewa katika mkutano wa kimataifa unaofanyika jijini Mwanza wa kujadili mustakabali wa maendeleo ya zao la pamba kupitia mradi wa Cotton Victoria unaotekelezwa katika mikoa 11 nchini Tanzania ambao unafadhiliwa na serikali ya Brazil kupitia shirika la maendeleo la Brazil ABC.
Ushirikiano wetu ni wa kujengeana uwezo wa kufanya mambo vizuri zaidi.
Mpaka sasa imeainishwa zaidi ya wakulima 200,000 wamenufaika na upandaji wa kisasa wa zao la pamba unaozingatia sentimita 60 kwa 30 ambao hutajwa kuzalisha pamba ya kutosha tofauti na upandaji wa zamani.
Ushirikiano kati ya Brazil na hizi nchi na huu mradi unatafuta majibu ya tatizo la tija. Kipimo kile ambacho tumefanikiwa kukiweza kuanza kukitekeleza mwaka huu, tulikuwa na wakulima ambao wametumia kipimo hicho zaidi ya 200,000 hapa Tanzania. Na uzalishaji tunao wakulima leo hapa kuna mkulima ana kilo 2,000 kwa eka, lakini ukiwatafuta wakulima wenye 1,500 wako wengi tu, kilo kwa eka moja.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Akifungua mkutano mkuu wa saba wa kimataifa jijini Mwanza uliolenga kujadili namna ya kuongeza tija katika zao la pamba kupitia mradi wa Cotton Victoria, Naibu Waziri wa Kilimo David Silinde amesema zao la pamba ni nyenzo muhimu katika kutoa ajira kwa Watanzania.
Ndugu wageni, pamba ni miongoni mwa mazao ya kimkakati nchini Tanzania na pamba inalimwa katika mikoa 17 na wakulima wapatao 600,000 katika eneo la takribani ekari milioni 1. Mnyororo wa thamani wa pamba unategemewa zaidi ya asilimia 40 ya Watanzania wote. Takribani asilimia 70 ya pamba inauzwa nje ya nchi na kuingiza mapato kuanzia dola milioni 120 za Kimarekani kwa mwaka. Hali ya uzalishaji wa pamba nchini ni kati ya wastani wa tani 122,000 na 370,000 kutegemeana na hali ya hewa.
Mradi wa Cotton Victoria unaenda sambamba na kutimiza azma ya serikali ya kuongeza tija katika kilimo kupitia mradi wa Jenga Kesho Iliyo Bora, yaani BBT.
Katika kutekeleza mradi huu tumepata usaidizi mkubwa kutoka kwa wenzetu wa Brazil ili kufanya kwanza utafiti, lakini pili kujaribu kuendeleza zao la pamba katika maeneo yote, tukianzia shambani, lakini pia katika kuongeza thamani. Kwa namna hiyo na kwa ushirikiano huo, utakuta kwamba moja kati ya maeneo ambayo tumeyafanya imekuwa pia ni kujaribu kufanya utafiti katika kuongeza tija ya pamba, ambapo tumefanya mambo mengi ikiwemo kufanya utafiti kuhusu tija na nafasi za upandaji pamba.
And Tanzania has plans to increase its agricultural production and productivity, being able to provide food and other agricultural commodities to Africa and to the world. Brazil has made some quite remarkable achievements in agricultural production in the last 3 or 4 decades. So we are sure that we have a huge avenue for collaboration between Brazil and Tanzania in tropical agriculture.
Mkutano huo utakaodumu kwa muda wa siku 5 umekutanisha nchi wanufaika wa mradi huo wa Cotton Victoria ambao ni Tanzania, Kenya, Burundi pamoja na nchi ya Brazil ambao ndio wafadhili wa mradi huo.
Nini wakulima watarajie? Wakulima watarajie mambo yafuatayo. Hiki ni kikao kikubwa sana katika mradi wa Cotton Victoria. Sasa kwa kuwa kinakutana kujadili mipango kazi mbalimbali ya msimu unaofuata, wakulima watarajie mikakati mipya ya kuwafikia, kuhakikisha tunapeleka teknolojia hizi za kilimo bora cha pamba.
Hii ni News Update Media.